Jambo lingine, wale wafanyabiashara, nikushukuru sana mkuu wa mkoa, wale wafanyabiashara walikuwa kule Nane Nane, walikuja mpaka ofisini kwangu, nikaagiza mkuu wa mkoa kaa nao hawa. Nimeshukuru wamehamia pale. Lakini vile vibanda sasa hivi japo wamehamia pale, sasa hivi nini, bado hawafanyi kazi vizuri, kwa sababu hii sehemu bado iko idle. Inawezekana leo hapa mmetengeneza majibu ya kuniambia kwamba hapa mnataka mweke sijui nini, watu wa nini, wa gereji.
Kuna gereji, kuna bulio kwa maana ya mnada.
Hayo majibu ya usiku hayo. Mmekaa usiku, mmefikia hapa sehemu haifanyi kazi, kwa hiyo hapa akija Waziri Jafo tumwambie nini hapa tutaweka gereji. Mmeshindwa nini kufanya siku zote? Hapo mnada, kwa nini mmeshindwa kufanya mnada siku zote? Naomba ndugu zangu niwaambie, hili soko mimi nimekuwa very disappointed na nyinyi. Naomba niwaambie kweli, I have to be very honest, nimekuwa disappointed na nyinyi. Na leo ninapozungumza tarehe ngapi leo?
Tarehe 2.
Tarehe 2. Kabla ya tarehe 10 nataka hili soko liwe busy. Naomba niwaambie. Kabla ya tarehe 10 nataka hili soko liwe busy. Otherwise katika bajeti yangu inayokuja, miradi yote mikakati ya kuweza kuweka nini, kuweka Dodoma vibrant, tutaikata, tutaipeleka halmashauri zingine. Haiwezekani Dodoma tumewekea investment kubwa ya soko kama hili. Tena tunaenda kwenda na stand hapa, tunaenda kuangalia stand ikoje. Tumewekea na stand mahela mengi, wenzenu wengine wote walihitaji miradi kama hii. Alafu nyinyi mnashindwa kuna nini kuhakikisha hapo nani? Unakuta vijana wamechoka kabisa mtaani, kumbe hapa eneo hili lingekuwa busy hili, watu wangetengeneza uchumi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kabla ya tarehe 10 nikija hapa nikute malori yamefunga hapa, pako busy, watu wanashusha mizigo. Nikute vigari vidogo viko busy, nikute watu wenye bajaji wamepaki hapa wanataka wachukue mizigo nini wakapeleke sehemu nyingine. Jamani ndugu zangu, tumeelewana?
Tumeelewana.
Naomba niwaambie hapa mimi nimekuwa disappointed na nyinyi. Sijaridhika kabisa. Yaani soko unakuja sokoni unakuta maganda ndizi tu ndio yanabebwa hapa. Wakati hapo ungekuta watu makuli hapa wanabeba mizigo, wanahangaika, wanabeba, watu wako busy hapa wanaume. Soko ukienda ndani kwa hakuna chochote kinachofanyika. Kwa hiyo by tarehe 10 soko liwe nini? Liwe active.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmi, printways and stationaries.